Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu siku nyingine hii hapa ya Jumamosi, Saturday njema kabisa hii, kule wenzetu wa Kenya wenyewe wanapenda kuita Isato. Mpenzi mtazamaji, kama ushaishi Kenya pale au kwa Wakenya ambao wanatazama sasa hivi Mkatavi TV, basi wanajua namaanisha nini. Mpenzi mtazamaji, tarehe 29 hii hapa mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Karibu sana nikuletea magazeti ambayo yamejitokeza pale nchini kwetu Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye upendo, nchi yenye kila kitu ambacho wewe unakitafuta basi unaweza ukakipata pale. Karibu Tanzania mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo katika dunia hii hapa uweze kujionea rasilimali, mambo mbalimbali ambayo yanapendeza katika dunia hii hapa. Mpenzi mtazamaji, mimi nikusogezea magazeti haya hapa na yenyewe mazuri tu na yanapendeza kama unavyoyaona hapa katika habari hii hapa, gazeti la Mwanaspoti hili hapa wenyewe wamependeza na Yanga tupu. Haya, wanakwambia handsome wa Yanga huyu hapo ambayo anasumbua sana. Wanakwambia amkeni, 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 amkeni. Tunawasha kocha mpya Timba da na CV za kibabe. Wanakwambia ndani wiki ya wananchi bwana ni Jumapili yo. Kikwete mama kawaida naye atakuwepo kama kawaida, kama kawaida naye atakuwepo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua mzee Kikwete ni ndaki ndaki kabisa wa timu ya wananchi hii hapo, kama unavyoona katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwanaspoti limepambwa hivyo. Katika kurasa za nyuma nakwambia baada ya Messi kuwatibua Baka ya hamia kwa Mane. Anakwambia anzeni kuhesabu huku kuna Chama, anakwambia kule kuna Kichuya pamoja na Kikoti, waleteni tu wao. Sawa sawa. Anakwambia Onyango Nyoni ngoma nzito. Yani ile gazeti bwana linanifurahisha sana. Katika ukurasa wa mbele hapa wamepambwa na njano tu pamoja na kijani, na kurasa za nyuma wamepambwa na wekundu wa Msimbazi. Sawa sawa. Basi tuende katika magazeti ya Hard News na tukutane na gazeti hili hapa la Habari Leo. Wanakuambia Lipumba Lissu mvuruga demokrasia nchini. Lipumba anakuambia Lissu ni mvuruga demokrasia nchini. Wanakuambia wagombea 18 ubunge wapita bila kupingwa. 18 wamepita bila kupingwa. Mpenzi mtazamaji, basi ni hawa hapa kama unavyoona, akiwemo Kassim Majaliwa, akiwepo spika wa bunge Kabudi, huyu mzee profesa huyu hapa Kalemani, huyu hapa Kigwangalla Makamba, pamoja na huyu hapa unamuona mzee wa bao la mkono, sawa sawa, Nape Nnauye. Mpenzi mtazamaji, hawa hapa wanaonekana vema kabisa katika kurasa za mbele kabisa. Wanakwambia CCM kuzindua kampeni zake kwa kishindo, Chadema yatoa ya moyoni. Ukurasa wa Juma wanakwambia malaika aota ndoto ya Mama Samia, Mbeya City yajazwa mapesa, Mwambusi aidi taji huko Yanga, Simba watambia kikosi chao. Gazeti la Mwananchi wanakwambia waliojitosa urais Zanzibar waahidi kulinda muungano, Chadema waanza na madai, Lissu asema mikutano yao itakuwa ni kudai wagombea walioinguliwa warejeshwe. Mbowe azuia ilani ya uchaguzi kuzinduliwa akisema ni kwa sababu wanachotakiwa kupigiwa kura hawapo. Wanakwambia CCM kuzindua kampeni zake jijini Dodoma leo. Maalim Seif alia na mapingamizi ya wagombea, neki ya jibu. Kampuni ya huduma za mitandao yatozwa faini ya shilingi 11 bilioni. Ukurasa wa nyuma anakwambia ni mtihani wa kocha wa Yanga, anakwambia wawa hawahofi Onyango. Unaona? Nipashe Wanatupasha kwamba wagombea wanne wachukua fomu kugombea urais Zanzibar. Kitimtimu Chadema yaanza rasmi mbio za uchaguzi, yaomba kurudishwa wagombea wote walioongoliwa. TBC watimuliwa mkutanoni. Neki yaanika 18 waliopita bila kupingwa. Mchungaji matatani kwa madai ya upatu. CCM ya tamba kuishangaza dunia uzinduzi wa kampeni leo. Katika kurasa za nyuma anakwambia rekodi kocha Zlatko wa Yanga za shtua, anakwambia kutua leo ana ubingwa wa CAF, lakini timu 18 alizozinoa kidumu sana mwaka huu, akidumu sana mwaka huu. Simba Morrison waisikilizia serikali. Hapa ngoja nikurudishie kidogo, anakwambia rekodi kocha Zlatko wa Yanga za shtua. Huyo kocha mpya wanakwambia kutua leo, anawasili leo, anakwambia ana ubingwa wa CAF, lakini timu 18 alizozinoa akidumu sana mwaka huu. Sawa. Katika gazeti la Mtanzania anakwambia JKCI yaweka historia nyingine ya upasuaji. Anakwambia Pogba akutwa na virusi vya corona. Neki 18 wapita bila kupingwa. Mchungaji KKKT ashikiliwa TAKUKURU kwa mkopo umiza. Chadema wazindua kampeni. Ukurasa wa nyuma anakwambia Pogba kutwa na virusi vya corona, kanda aenda zake AS Vita. Yanga yamaliza utata, yamtangaza Mserbi kuwa kocha mkuu mpya kutua nchini leo. Gazeti la Uhuru kwamba Chadema ya chemka yashindwa kuzindua ilani ya uchaguzi. CCM kutikisa leo hii hapa, chagua Rais John Pombe Magufuli. Katika kurasa za nyuma wanatuambia hapa Kat Peti apata mtoto, Shamsa Ford afurahia wanawake kujituma, wasanii hakuna kulala, Dodoma vumbi, wanaambia kutimka leo, wanakuambia siku ya kesho Jumamosi, yani leo hii hapa, katika mabano wameandika hivyo, kuanzia saa 1 asubuhi uwanja huu wanakuambia utakuwa umefurika watu. Ratiba itaanza saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni, lakini kuanzia saa 1 mpaka takriban saa 4 kutakuwa na ubunifu wa hali ya juu. Mpenzi mtazamaji, mambo ya kampeni hayo yao ni CCM ambao na wenyewe wanasema siku ya leo wataishangaza dunia, kama unavyoona hivyo katika gazeti hili hapa la Uhuru kabisa, wenyewe wanakuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, wewe kama wewe katika kitendo walichokifanya pale Chadema siku ya jana, wanakuambia Chadema, wanakuambia TBC watimuliwa mkutanoni, neki yaanika 18 waliopita bila kupingwa. Wewe kama wewe Mtanzania unasemaje kitendo kile cha Freeman Mbowe kuwapa dakika 15 TBC, wewe umeondoka hapa pale katika mkutano wao, wewe unasemaje? Mbowe alipaniki, alitumia paniki au ilikuwa ni vipi? Kwa upande wetu sisi Mkatavi TV tunaona kama mzee Mbowe alipaniki kidogo, yeye angetulia, hata kama walikuwa nakatwa hivi basi at least angekuwa nawapa tu madongo bwana, mnatukata lakini sisi 1 2 3 hivi na hivi na hivi, tukiongea mnatukata nini, lakini sio kuambia tunawapa dakika 15 mwe mmetoka, kwa sababu unajua kuna taharuki pale pale, ni watu wengi kama unavyoona nikuonyesha katika habari picha hapa, unaona hao ni watu wengi na vitu kama waandishi wanakaa nyuma kule, wanakuwa na gari lao nini, wanakuwa wamezungukwa na wananchi pale. Sasa na wanabongo wakiambiwa kitu kidogo tu anaweza akajianzisha mmoja tu, kashangaa labda wale TBC wamevamiwa pale, vyombo vikaanza kufanyaje na kuwa tena mmejiingiza katika kitu ambacho kinakuwa si chema, na imani atakuwa Freeman Mbowe mwenyewe atakuwa ameona. Kuna clip hapo nimekuwekea Mkatavi TV utaiona. Kwanza Mbowe mwenyewe alikuwa hajui, inaonekana Lema alikuja kumnongoneza kitu akamwambia bwana 1 2 3, Lema pale pale Mbowe akapaniki akaanza kuwafukuza TBC. Kwa sisi tunaona msio mnamshauri mtu mkubwa kama hivyo, msio mnamshauri vitu kama hivyo, taratibu kwanza, mnakaa naye taratibu, sio kwenye jazba. Kuna sehemu kubwa kama hii hapo Lema unaenda kumwambia mwenyekiti 1 2 3 hivi na hivi na hivi.
Kwa maoni yangu mimi kama mimi naona kama nikianza na Lema, Lema alikosea kumwambia mwenyekiti Mbowe vile, na mwenyekiti Mbowe pia naye alipaniki, akapaniki pale akatumia yani mimi kama mimi naona alipaniki. Sawa, anaweza kawa yupo katika upande wake fulani hivi na hivi na hivi, lakini pia alipaniki. Angetulia kwanza. Ndio maana nakwambia fikiri kabla ya kutenda. Angetulia kidogo. Na Lema alikosea zaidi. Lema ndo mwenye makosa pale kumpanikisha mwenyekiti wake. Basi bwana, mimi maoni yangu ndo haya hapo. Wewe unasemaje mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV? Au kila mtu ana maoni yake na anaruhusiwa kutoa maoni yako. Wewe kama wewe unasemaje? Acha komenti yako hapa, basi watu wataipitia na itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na tunajenga nyumba moja. Asante sana, lakini nimekuletea matangazo haya hapo ya Amka na Habari za Ulimwengu. Haya po, endelea kupata habari zilizotokea katika dunia hii.